Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, leo ni siku nyingine tena tupo hapa katika kiwanja ulichezwa na leo tena, na leo wamecheza tunasema watani wa jadi Big Town na Morning Club. Morning wameweza kuibuka na ushindi wa bao 2, na pembeni yetu tupo na kocha atazungumza. Habari yako kocha?
Safi sana.
Tumeona ushindi umepata kwa timu hii ya leo magoli 2 na pointi 3. Tuambie siri ambayo uliofanikisha.
Mimi hawataki kukubali mimi ndo kocha Mafia. Hawataki kukubali mimi ndo nani? Hao wote hao wako pale. Kwa hiyo nilichoambia wachezaji wangu wamefuata maelekezo yangu, nimeshinda. Na nataka kuanzia leo mimi wanikubali kama mimi kocha.
Kwani wanakuwa hawakukubali?
Hapa kuna mambo ya kifitina fitina kwamba BIMJUMBE hivi BIMJUMBE hivi, lakini mimi nimewazidi. Hata mazoezi yangu ninayofanya mimi hakuna hata timu moja inayofanya hapa.
Tuambie lengo lako hasa katika ligi hii.
Lengo langu kwamba kuingia robo na ikiwezekana nifike nusu na nichukue Butalao ambao walioipangia Big Town.
Kwa nini unasema amelipangia?
Ilikuwa mipango, haiwezekani, sijasikia hata siku moja kombe la Mapinduzi kupangwa kundi moja Yanga, Azamu na Simba. Kwa hiyo walinipangia kundi gumu, maana yake kwamba walipanga mimi ndo natoka.
Kwa hiyo hapa katika hii kupangiwa kwenye kundi gumu unatoa maelezo gani?
Maelezo yangu kwamba wawe fair, wanapopanga mambo kama haya ya mpira wapange kimpira, wasipange kifitina. Na mkutano wa mwanzo tuliokaa tulipanga kwamba ligi itakuwa mzunguko. Matokeo yake ghafla wanatusikiza wanatuambia makundi. Kwa hiyo hii ilikuwa mipango maalumu.
Unadhani ni mipango kweli ya kuwatoa?
Wallahi wabillahi watallahi, mipango ndio ilikuwa hivyo.
Sasa leo tumeona licha ya mipango kama unavyosema ilivyopangwa, tayari mmeshapata huu ushindi wa leo. Nini unawaambia?
Nawaambia kwamba bado mmoja. Bado mmoja. Mimi sina mchezaji hata mmoja wa Dar es Salaam, na watoto wa Mafia. Wao wana wachezaji wa Dar es Salaam, lakini nitawaonesha.
Waambie mashabiki ambao wana imani na
wale mashabiki ambao wana imani na BIMJUMBE, jamani, mimi ninasema tuje kwa wingi, halmashauri tunampiga 7.
Asante sana. Huyo ndio BIMJUMBE ambaye team coach katika timu hii ya timu ya Morning Club ambao ndio wamepata ushindi, na pembeni yake tupo na kocha naye atazungumza kwa ufupi. Kapteni. Anza na kwa kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Blata, mchezaji wa Morning.
Tuambie, tumeona mchezo hali ulivyokuwa, ulikuwa tafu, harakati zilikuwa nyingi. Tueleze katika mapambano yenu.
Kipindi cha kwanza mwalimu alituelekeza, lakini plani yake ikafeli. Kwa hiyo tukashindwa kucheza, lakini tulivyorudi kipindi cha pili kocha akatuelekeza, tukabadili plani, Mungu kajalia tumeshinda goli 2.
Yapi matarajio kwa upande wenu wachezaji?
Matarajio, mchezaji wote hawezi kukata tamaa. Matarajio kwamba sisi tunachotaka tuwe mabingwa wa mashindano.
Neno moja kwa mashabiki na wapenzi wa timu ya Morning Club.
Neno moja kwamba mashabiki waje kwa wingi, timu ndo mpira ndo ule ule, mazoezi ndo mpira wako. Usipofanya mazoezi huwezi kuwa, hata kama kwa vipi. Kikubwa sio waje mashabiki kwa wingi, timu wanayo na mabingwa tutakuwa.
Asante sana. Kama unavyofahamu mpira ni dakika 90 na mara zote mpira unakuwa na matokeo matatu. Lakini kwa upande wa Big Town leo wamepigwa bao 2-1 na mchezo ulionyesha harakati za mwanzo waliumiliki, lakini wameshindwa kuzitumia nafasi vile inavyotakikana na hatimaye wamefungwa 2-1. Na tumemtafuta kocha, kapteni, mashabiki wote wamekimbia kiwanjani, hawakutaka kushiriki kusema. Kwa hiyo ndio hivyo, endelea kuangalia Haswa TV, kesho tutakuwa tena Dawe Ndege. Asante, tunawapenda wote.